Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba, asante kwa kutupa neema ya kuiona siku hii ya leo. Peke yako umetuwezesha, peke yako umetustahilisha. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kukuabudu wewe. Ni saa ya kusikia neno kutoka kwako. Sema na sisi Mungu wetu. Tunajitiisha chini ya Roho wako Mtakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Mioyo yetu, roho zetu na nafsi zetu tuweze kusikia na kupokea kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mshangilie Bwana Yesu makofi. Tukae. Tukae. Nataka tuzungumze kidogo kwa habari ya mbegu. Hebu sema mbegu. Biblia karibu kwenye mistari minne, kwenye Habakuki 2:4, kwenye Warumi 1:17, kwenye Wagalatia 3:11 na Waebrania 10:38 inazungumza mwenye haki kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee mstari mmoja wa Habakuki 2:4. Inazungumza habari ya mwenye haki kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mistari minne. Huwa nafuatilia fuatilia mambo ya namna hii, mara nyingi unakuta mistari miwili mitatu, lakini kwenye kipengele hiki iko minne. Nisomee Habakuki 2 mstari wa 4.
Habakuki 2 mstari wa 4 inasema, tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Mwenye haki ataishi kwa imani. Vivyo hivyo Warumi 1:17 inaongea vitu vingine, lakini mwisho wa siku inakwambia mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maisha yanayozungumzwa hata kama hawajaweka wazi hapo, ni lazima tu utafakari kujua sisi tulio katika Kristo Yesu tunatazama maisha kwa aina kubwa mbili. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya kwanza ni maisha au uhai wa roho zetu. Yaani roho yako inapokuwa na Roho Mtakatifu tunaitwa tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Uhai huo unatengenezwa au unaimarishwa au unakuwa sustained na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha uhai huo ni neno. Haleluya. Ukishaokoka anasema sio mkate tu bali neno pia. Lakini pia haya maisha ya kukaa kwenye huu mwili, Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa kwenye huu mwili, huu mwili unahitaji mkate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inatakiwa kuna mahitaji ya kimwili unatakiwa uyapate kwenye huu mwili. Taratibu zake inabidi ule ili uishi. Bwana Yesu asifiwe. Na unachokula ni mkate. Alafu neno linakwambia mwenye haki ataishi kwa imani. Maanake imani inatakiwa i-provide spiritual life alafu na physical life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukichukua hiyo life au hayo maisha kwa maana ya existence, ili uweze kuwepo kwenye huu mwili, maanake inabidi ule. Na unakula nini? Vitu vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na sio hivyo tu, yako mahitaji mengi ambayo tunahitaji kwenye mwili. Lakini ukienda kwenye Biblia anakwambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo kuna namna fulani lazima tutazame hii imani inawezaje ikatuwezesha sio tu kuishi hayo maisha ya kiroho au kuwa na uhai wa kiroho, lakini kupata mahitaji ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka tutazame namna ya kuitumia imani ili kutokelezea masuala au kutokelezesha masuala ya mwilini au mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado tuko wote?
Hebu nisomee Mathayo 17 mstari wa 20. Mathayo 17 mstari wa 20. Unisikilize taratibu taratibu. Na Roho Mtakatifu wa control speed, nisije nikaenda haraka au nikaenda taratibu sana ukaboreka. Niwe na average speed. Mathayo 17 mstari wa 20.
Mathayo 17 mstari wa 20 inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu,
Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari huo miongoni mwa mambo mengi unaozungumza, lakini kuna pointi moja anasema ukiwa na imani kama punje ya haradali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipengele hicho anajaribu kuonyesha kwamba unaweza ukaifananisha imani na mbegu ya mtu. Umenisikia? Unaweza ukaifananisha imani na mbegu ya mtu. Kiroho ziko mbegu nyingi, kuna mbegu ya wanadamu na wanyama na mbegu zingine. Lakini kwa utaratibu wa imani hapo Yesu ameifananisha imani na punje au mbegu ya haradali. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya Kiingereza imetumia neno seed. Ukienda utakuta neno seed ukiwa na maana ya mbegu. Huko akisema punje unaweza ukaamua kuifanya ikawa ya ugali wala sio ya mbegu, lakini Biblia ya Kiingereza wamesema seed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka utoke na question kwamba imani ni sawasawa na mbegu. Tukote. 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 Kwa nataka tutoke hapo tutembee na hiyo picha kwamba imani ni sawasawa na mbegu. Imani ni sawasawa na nini? Imani ni sawasawa na nini? Sasa kuna kanuni ya kuchukua hiyo mbegu halafu unaipambanisha na mlima. Anasema ukiwa na imani kama punje, ukiwa na mbegu unaweza ukauambia mlima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mbegu ili kuukabili mlima wowote ulioko mbele. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzio mlima sio mawe. Changamoto yoyote ulionayo, hebu sema changamoto. Unaweza ukaitengenezea mbegu ya imani halafu ukaipambanisha nayo. Mwanzo 15 mstari wa 5 na wa 6.
Mwanzo 15 mstari wa 5 na 6 inasema, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota na ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana,
Akamwamini Bwana.
naye akamuhesabia jambo hili kuwa ni haki.
Bwana Yesu asifiwe. Kipengele naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Sasa hapo jambo maana yake nini kwenye hiyo mistari? Haleluya. Huyu mzee alikuwa na ishu yake ya kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mlima wa kupata mtoto, lakini Mungu hakuweza kuung'oa ule mlima mpaka amempa mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Na mbegu aliyompa, alimpa picha, Bwana Yesu asifiwe, ya nyota. Ile picha ya nyota ilikuwa inawakilisha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema naye akamwamini, halafu ndipo akahesabiwa jambo hilo kuwa ni haki. Ukichambua zaidi utagundua Ibrahim aliweza kuingiza ile picha ya nyota moyoni mwake, kwa sababu alipomwambia nenda au angalia, hesabu, hebu sema hesabu tena tena. Sasa kuhesabu ni tuna picha ya 1 2 3, lakini nataka kusema alikuwa anaumba au anatengeneza picha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna ile wanaita calculated emotions. Itaeleweka ukiongea kihesabu hesabu na yule. Calculated emotions ni vile vihisia ambao unaviumba mwenyewe, unavifyatua. Unaanza kumhesabia mama askofu hapa amenipita kunisalimia. Sasa kanisalimia tu kidogo, nikusalimia ameitikia taratibu taratibu. Kwanza anapita kila siku na mimi kila siku nakuja. Ukihesabu namna hiyo dakika chache unapata hasira juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umecalculate hiyo hasira juu ya mama mtumishi wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo alipoambiwa kazi hesabu, kuna namna fulani alianza 1 2 3, lakini kwenye mind yake alikuwa anajua hawa ni wanangu, they are going to be stars, ni nyota na wako juu, watatawala dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati anapambana kuhesabu, akafanikiwa kuingiza ile picha moyoni. Ile picha ilipoingia moyoni, Mungu anasema jambo. Anasema nini? Anasema nini? Kwa hiyo jambo ni picha ya imani iliyoingia moyoni mwako inayohusu changamoto yako. Walipoifananisha na mbegu ya mti, Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ya mti, manake kanuni za kilimo za kawaida zinahusika. Haleluya, haleluya. Kanuni za kilimo za kawaida zinahusika. Utaratibu wa kupanda zile mbegu unaojua au utaratibu wa kulima unaojua unahusika. Bwana Yesu asifiwe, kwenye masuala ya kiimani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukishakuwa una mbegu ambayo ni hiyo imani, manake ni lazima upande. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupanda, huwezi kupanda kama hujui unataka nini. Haleluya, haleluya. Wale wazee wa zamani, akiwa analima sana mtama uwele kule Dodoma, au analima sana mahindi, uwe na uhakika atakuwa na vishamba vidogo vidogo, ameweka hapa karanga, ameweka hapa njugu, ameweka hapa mihogo, ameweka hapa mahindi ya kuchoma. Lakini najua mimi lengo langu nipate gunia 20 za mahindi, ila hizi karanga karanga, njugu njugu hizi, Bwana Yesu asifiwe, ni kwa ajili ya mboga. Haleluya. Kwa hiyo anza kwanza na malengo kwenye kulima, unataka nini? Unataka kiasi gani cha mazao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unataka mazao gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukianzia huko utapata kujua unahitaji shamba kubwa kiasi gani, unahitaji mbegu nyingi kiasi gani. Haleluya. Zaburi 12 mstari wa 6.
Zaburi ya 12 mstari wa 6 inasema, maneno ya Bwana ni maneno safi,
Maneno ya Bwana ni maneno safi.
ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi.
Umesikia neno? Maneno ni fedha. Maneno ni nini? Maneno ni nini? Ayubu 22, 24 na 25. Maneno ni nini? Maneno ni nini jamani? Sio maneno ni fedha tu, mpaka ulimi ni fedha. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo Ayubu 22, 24 na 25.
Ayubu ya 22, 24 na 25 inasema, nawe hazina zako ziweke mchangani,
Hazina zako ziweke mchangani. Panda, panda hazina kwenye mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasemaje?
na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako,
Unaona, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako. Alafu huyo Mwenyezi ambaye ni hazina yako anasema hazina yako iweke mchangani. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Umemwona huyo kwamba Mwenyezi anakuwa hazina. Kwanza ameanza hazina yako iweke mchangani. Alafu anasema Mwenyezi ni hazina. Alafu anasema Mwenyezi ni fedha. Nafahamu utaratibu wa kupanda neno kiroho ni kusema. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo wanapotuambia Isaya 55 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 12. Anasema maneno yanayotoka kwenye kinywa ameyafananisha na maji ya mvua yanayodondoka pamoja na utaisoma. Sawa. Na kwa utaratibu wa kuzungumza yale maneno unakuwa unayapanda kwenye maeneo ambayo unayaelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatakiwa uchanganye huo utaratibu wa kusema kwa lengo la kuyapanda kwa picha ya maneno na uchanganye na mbegu. Haleluya. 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 Ni mfumo mpya au mfumo ambao unapiga kazi kwa sasa hivi kupambana na matatizo yaliyoko. Inasemaje Mithali 10:20?
Mithali 10:20 inasema, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule,
Umesikia? Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha. Kwa hiyo unganisha hiyo mistari ambayo inatuonyesha neno ni sawasawa na fedha. Mwenyezi ni sawasawa na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo picha yako ya imani ulio nayo ni sawasawa na fedha, kwa sababu ile picha inakuja kwa neno.
Maana hiyo picha yenyewe imetengenezwa na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujui, nataka kuambia fedha pia inafananishwa na imani kwa asilimia kubwa sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ukiwa na shilingi 10,000 unakuwa na uhakika wa kwenda posta na kurudi. 10,000 sio gari, huwezi kupanda 10,000 yako. Huwezi kuweka 10,000 ukasimama juu yake tu. Haleluya. Huwezi kukatakata 10,000 ukazila ukashiba. Ukiwa na hela lakini unakuwa uhakika wa kupata ugali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fedha by itself ni faith in the physical. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Tunaenda wote. Yaani huwezi kuchukua hela ukapanda kama gari, unaweza ukachukua hela ukanunua gari. Kwa hiyo ina function kama imani. Ndio maana ukiichukua ukaenda kuipanda kama mbegu ya imani inaleta a very good and excellent pattern. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Maana hutakiwi kupeleka sadaka tu, hata 3,000 angalau uipe jina tu. Bwana, hii ni mbegu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha zinapandwaje. Nitakuonyesha ili usije ukatupa. Yaani yoyote ile, yaani yoyote unaileta. Usilete tupu tupu, tunaleta mbele haina neno, yani haina lolote, ni tupu tu kama umechukua tu. Wengine umepanda ibaki change ya basi, unaleta change tu hapa. Itakuwa inakulisha hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu utaratibu wa kupanda na kuvuna umefananishwa vizuri na utaratibu wa kutoa. Hebu nenda Wakorintho wa pili, sura ya 9, nafikiri anzia mstari wa 6, anzia mstari wa 6 mpaka wa 11. 6 mpaka 11.
Wakorintho wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini nasema neno hili,
Nasema neno hili.
apandaye haba atavuna haba,
Umesikiliza? Anasema apandaye haba atavuna haba. Katika mistari ambayo ina garantii kwamba ukipanda utavuna, moja wapo ni huo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapanda mabaya katika mwili alafu unavuna mabaya kwa mwili, vivyo hivyo na ukipanda mazuri utavuna. Endelea.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Endelea.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Umesikia kitu? Anasema kila mtu atende kama alivyokusudia. Hebu sema kusudia. Tena kusudio ndio lile jambo nililokuambia, ndio lile picha ya imani, kwa sababu kusudio lolote huwa una picha kabisa. Kusudio langu ni lile pale, kusudio langu ni kufanya hivi. Kwa hiyo kusudio huwa ni jambo. Kwa hiyo anaposema tenda kama ulivyokusudia, anajaribu kukuambia connect that picture na hiyo hela unayoenda kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Si kwa huzuni. Hebu hold hapo kidogo, alafu nisomee Isaya 17:11. Si kwa huzuni wala si kwa lazima. Hizo ni miongoni mwa virusi vinavyokula mbegu. Huzuni, lazima, unyimivu, unatoa ili watu wakuone. Viko virusi vidogo vidogo ambavyo vinaleta usumbufu. Inasemaje?
Isaya 17 mstari wa 11 inasema, katika siku ile ulipopanda ulifanya kitalu.
17:11. Rudia tena kwa sauti.
Katika siku ile
Ulipofanya nini?
ulipopanda ulifanya kitalu, na wakati wa asubuhi ulizimeesha mbegu zako, lakini mavuno yatatoweka siku ya huzuni.
Umeona? Mavuno yatatoweka siku ya huzuni. Yaani ukihuzunika tu inakuwa kama kirusi kipita kinafyekelea mbali yale mavuno. Rudi kwenye mstari wetu kule wa Korinto. Ndio maana anasema si kwa huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwenye mstari wetu tumalizie faster faster.
Inasema si kwa huzuni, si kwa huzuni wala si kwa lazima,
Wala si kwa lazima. Endelea.
maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Unaona, atoae kwa moyo, atoae kwa moyo, atoae kwa moyo. Kitumikacho kutoa unachokitoa ni moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema hazina zako zilipo ndipo utakapokuwepo moyo wako. Kimsingi ile hela inabeba picha, inabeba kusudi, sio inatoka na moyo wako. Ikitoka na moyo utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Inatoka na kiambatanisho cha kwenye moyo wako, yaani kwa nini umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia vizuri hiyo attachment ya pesa na moyo, utakuja kugundua inafanya mambo makubwa na mengi sana hata kama hujui. Haleluya. Haleluya. Ukikurupuka tu na kahela kako, umemwona binti unataka kumshawishi, ukimpa kwa lengo la kumtaka kimahaba, akipokea huwa anajua. Unaweza kumwambia sitaki. Hata usisitize, bwana mimi nakupa tu kanunue mkate, hamna chochote, nakwambia sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kanoti kako kamechomoka na kusudio lako mle ndani, unachokitaka amekiona kwenye hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho alichokifanya Yakobo wakati na ugomvi na kaka yake. Alipiga maombi akaona hajajibu, akatenga makundi akasema tangulia na haya, ukifika mpe. Lakini aliyasemea neno, nitamsuluhisha kwa zawadi itakayonitangulia. Kwa lile neno likaenda kwenye makundi ya ng'ombe. Alipopokea Esau, makamio yake ya kumuua yote yakauliwa na kile kizawadi. Bwana Yesu asifiwe. Na ule utaratibu wa wazee wa zamani kutangulia kanga akilala nje ya nyumba. Si unakumbuka? Mzee akilala nje ya nyumba akirudi kwanza anampa mtoto kamzigo, peleka ndani, alafu anazunguka zunguka huko. Ajifanya anahesabu kuku kama zipo. Anataka upokee kwanza ili kilichoko kwenye zawadi kikafute kasira kako, ili akija unaanza kucheka tu, usirudie tena. Ni formula. Ni formula la kuletea mchezo. Na ndio mateso ya kwenye vikoba yanapotoka. Wewe unaenda kupokea kimya kimya, wenzio wameisemea, akipokea hii ashindwe kulipa, awe kitega uchumi, izae mara 900 zaidi. Halafu unakopa, kila ikifika siku ya kulipa huna. Kila ikifika siku ya kulipa huna, unataka zile faini. Unapiga faini kuanzia 500,000 mpaka inafika milioni 3. Haleluya. Haleluya. Sasa kama pesa inakuchezea namna hii na wanaweka tu wanadamu, je, ukimpelekea Mungu ni mwaminifu kiasi gani? Tenda kama ulivyokusudia. Endelea, endelea. Hatujafika mwisho. Hatujafika mwisho, endelea.
Naendelea kusema mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
Unaona, na Mungu aweza kuwajaza. Wewe tenda kama ulivyokusudia, alafu anasema na Mungu aweza kuwajaza. Lakini usipeleke tupu. Ukipeleka tupu anakupa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hata Solomoni naye alifanya hivyo hivyo, akaambiwa dogo, vipi? Mbona umetoa sadaka nyingi namna hiyo alafu hujasema chochote? Omba sasa, nimekuonea huruma. Omba sasa nikupe nini? Bwana Yesu asifiwe. Endelea, endelea.
Inasema ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote,
Unaona? Mkiwa na riziki za kila namna, riziki za kila namna ameziunganisha na masuala ya kutoa. Endelea.
ili mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Katika kila tendo jema. Mstari wa ngapi huko?
Umeisha mstari wa 8.
Wangapi?
Wa 8.
Wa 8, endelea.
Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
Ametapanya, amewapa maskini. Endelea.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
Sikia mstari. Ampaye mbegu mwenye kupanda,
na mkate uwe chakula,
mkate uwe chakula. Endelea.
atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha,
Nikieleza tu kila mstari tutakaa muda mrefu. Ndio maana najaribu kuipigia mstari. Endelea.
naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna misisitizo isiyo na idadi kwenye hilo eneo ya kwamba ukitoa utapata, ukitoa utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiendelea mbele anaunganisha masuala ya kutoa na kupanda. Haleluya. Kwenye mstari wa 7 anaunganisha masuala ya kutoa na masuala ya kupanda, kwamba unapotoa anafananisha unapanda, unapotoa unapanda. Lakini pia kusoma Wagalatia 6 mstari wa 7, Wagalatia 6 mstari wa 7, halafu nikusogeze kwenye swali lingine gumu, sababu mwingine sasa nikipanda nitavunia wapi? Yaani kuonyesha majibu yote yapo. Tumetoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 6:7 inasemaje?
Wagalatia 6:7 inasema, msidanganyike,
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu
Chochote, hebu sema chochote.
Chochote, yaani kiwe kibaya kiwe kizuri, ukikipanda ukajikuta kwa bahati mbaya au kwa makusudi kabisa umeconnect na formula ya kupanda na kuvuna, utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini? Utavuna. Kwa hiyo usiangalie tu mazuri ukaona kupanda mazuri ni kazi, lakini pia tazama mabaya ambayo kuyapanda ni rahisi. Ndio maana Mungu anasema usidanganyike, upande lolote kwa utaratibu wowote, ukimanage kuconnect vizuri hiyo formula utavuna. Liwe linakuhuisha, liwe linakuua, utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nenda kwa Wafilipi kabla sijakupeleka Wafilipi sura ya 4, kabla sijakupeleka kwenye tutasoma baadaye kidogo. Wafilipi sura ya 4 tuanzie mstari wa 10, ukienda nayo mpaka 19 pia unakutana na kitu kile kile pale. Lakini ngoja ni base na maswali makubwa ambayo tunakutana nayo au hata mimi nilijiuliza, ukishapanda sasa mbegu yako kwenye madhabahu ya mazao unaenda kuvunia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono kama tuko pamoja. Kwa sababu umeshajipanga vizuri, umechukua hiyo hela yako, umepanda, unaenda kuvunia wapi? Lakini namba moja, tumeanza na masuala ya kwanza, angalia unataka kuvuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na lini. Sikumbuki kama nilishakufundisha masuala ya time hapa, majira, lakini unaweza pia kwa quantify time. Haleluya, haleluya. Unapoangalia ukubwa wa mavuno unayotaka ndiyo yanaamua idadi ya mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Mwanzo 26:12 wanaonyesha mbegu za Isaka, moja ilizaa 100. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua? Hebu soma hiyo. Mwanzo 26:12.
Mwanzo 26 mstari wa 12 nasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Akapanda mbegu katika nchi ile.
akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Unaona, vipimo 100 kwa kimoja. Maanake ni moja kanuni au hesabu zinaweza kukusaidia kujua mbegu yako inazaa kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Bariki.
Bwana akambariki.
Na mtu huyu akawa mkuu,
Sikiliza, mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi,
akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
akawa mkuu sana.
Akawa na mali ya kondoo
Sikiliza, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi.
na mali ya ng'ombe na watumwa wengi.
Sasa jiulize, zile mbegu alizopanda kwenye nchi zilikuwa ni kondoo, zilikuwa ni watumwa, zilikuwa ni nini? Unaelewa kitu? Kwa sababu hayo mafanikio yake ni matokeo ya yeye kupanda, na alipanda kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe. Alipanda mbegu gani? Mimi na wewe hatujui, lakini outcome, mazao yake unakuta wanataja kondoo, wanataja watumwa, lakini ilikuwa ni result ya yeye kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka uone hapo ni kwamba mbegu yake moja ilizaa 100. Haleluya. Lakini pia kwenye mfano wa mpanzi, tumefika kule wote, tumepita kule. Anasema zingine zilizaa ngapi? 30, zingine 60, zingine 100. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijichagulia 30 wewe mwenyewe, ukijichagulia 60 wewe mwenyewe, kila mtu na imani yake. Lakini kanuni ya kwanza 100 times. Mara ngapi? Mara 100. Kwa hiyo unaanza kupiga hesabu, unahitaji gari la milioni 12. Quantity ya mbegu unachukua 12 million divided by 100. Unapata mbegu. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Si ndio hivyo jamani au? Mbona mnaweza kukimbia? Mbona mnaniacha mwenyewe? Tunaenda kimahesabu. Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo. Issue ni kwamba inatakiwa tu ile mbegu ipe jina. Hela hiyo hiyo, huyu ameenda anapanda gari, huyu amepanda nyumba, huyu anataka mtoto, huyu anataka ndoa, huyu anataka, lakini noti hiyo hiyo 10,000 na maneno yote. Kwa nini? Makusudio ya watu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hesabu inaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo unaangalia jambo lako lile ni lina thamani kubwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unagawanya kwa 100.
Haleluya. Yule jamaa akaambia, sasa utachunga kwangu bure, nikulipe nini? Akasema miaka 7. Haya, tutasafiri sana. Nataka nikuonyeshe na hiyo mbegu ya huko kwenye ndoa. Haleluya. Kwa hiyo umeona hesabu ya kupata aina ya mbegu, eh? Jamani, sisemi hilo. Unachukua jambo, unajua thamani yake, gharama yake, unagawa kwa 100, unapata mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mbegu ni lazima sasa uchukue kusudi lako lililoko moyoni ulipeleke kwenye ile mbegu. Ni masuala ya kusema, unaiambia. Unafanya nini? Unapata ile mbegu yako, ni 10,000, 5,000, unakaa nayo pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kiutaratibu hakunaga hela ambayo ni safi. Kwa hiyo yote uliyoishika, iwe ni ya mshahara wako, iwe na kazi yako, sio safi. Haleluya. Haleluya. Hela zinazozunguka zote zina attachments, zina viambatanisho. Kama ni ya mshahara wako umepata kwa Muhindi, wewe unaongea naye ameambatanisha na vitu vyake ndio akakulipa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mwisho wa mwezi unakuta kale kamshahara ni lazima ukapige bia na uchepuke kidogo, kwa sababu kana viambatanisho vya bia na kuchepuka. Tunaenda wote? Kwa hiyo ukiwa na kamoyo kepesi kepesi kana kuweza kutikiswa na 500,000, ukiipata kwanza lazima wachukue 200,000 kwa utaratibu huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo, ufuatilia, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unakachukua kale kahela, unasema kaka pesa Bwana nakatakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Viambatanisho vyote vitoke. Nataka nikifanye kawe mbegu sasa hivi. Haleluya. Alafu naambatanisha hii hela itakuwa ni mbegu ya kuniletea mimi mavuno yatakuwa nitosheleza kununua gari. Kwa hiyo ni mbegu ya gari katika jina la Yesu.